Kuna wakati unatazama maisha yako, kisha unamtazama mtu aliyepo pembeni yako. Unatambua kuwa kila hatua uliyopitia ilikuwa na maana kwa sababu ilikuleta kwake. Leo tunaelekea Bagamoyo. Hajui kwa nini tumechagua njia hii. Anadhani ni mtoko wa kawaida tu wa wikendi. Anachokiona sasa hivi ni barabara na upepo mwanana. Lakini moyoni mwangu naona kesho yetu. Marafiki zangu wote wapo hapa. Wanasubiri kushuhudia wakati ambapo mapenzi yetu yanavuka daraja na kuwa agano. Kila maili tunayokaribia, mapigo ya moyo wangu yanaenda kasi. Sio kwa uoga, bali kwa shauku ya kumwambia neno ambalo limeubeba mustakabali wangu. Wanasema Bagamoyo ni mahali ambapo roho zimepumzika. Na mimi nataka nipumzike kwenye moyo wake milele. Naona mwanzo wa ulimwengu mpya tulioujenga kwa siri, mbali na macho ya watu.
Jamani, ndugu zangu, habari zenu jamani? Naona mna furaha.
Ndio, tuna furaha ya kutosha.
Safi kabisa. Sasa mimi kuwaita hapa na kufanya mambo yote haya ni kwa ajili ya jambo moja tu, na hilo jambo nataka kulifanya leo hii. Nadhani wote hapa mtakuwa mnajiuliza kichwani, huyu mtu mpaka amefanya hivi ana jambo gani?
Ndio.
Sasa mimi leo kuna kitu nataka nikifanye.
Tajiri una baya.
Baba, unipatie mzigo.
Lakini maisha yana namna yake ya kukuamsha kwenye ndoto nzuri kwa kishindo kikubwa.
Sasa ndugu zangu, mimi leo nilikuwa nataka niwatambulishe rasmi shemeji yenu na wengine mawiki zenu.
Unapiga goti, Ukiwa na ulimwengu wako wote mikononi mwako, ukiamini kuwa jibu liko wazi.
Siku ya leo namtambulisha mpenzi wangu rasmi.
Macho yake hayakuonyesha furaha niliyoidhania. Yalionyesha hofu na kisha ukuta.
Naomba leo nikuvalishe pete kuashiria kwamba mapenzi yetu sasa yamefika sehemu nzuri zaidi.
From nowhere tu. Sihitaji kuvalishwa pete kwa sasa, sipo tayari.
Usifanyie hivyo, hii swala lote ni kwa ajili yako.